Kigali, mwakilishi wa katibu mkuu taifa ndugu yangu Agustino Matefu, mwenyekiti wa CCM kata ya Mfaranyaki, mwali wetu wa leo, katibu wa CCM wilaya ya Songea mjini, viongozi wote tulioko meza kuu, lakini kwa namna kipekee wananchi wa Mfaranyaki, asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu wana Mfaranyaki, wanasongea, awali ya yote ni wapeni salamu za rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Jana nilipata fursa ya kuongea naye na nikamwambia Mheshimiwa Rais, naomba ruksa niende Songea nikashiriki uchaguzi mdogo kata ya Mfaranyaki.
Iko poa sana.
Mheshimiwa Rais amenipa ruksa, ndio maana niko hapa, lakini amenipa salamu, niziseme nisiseme? Mheshimiwa Rais kwanza anawasalimia, lakini pili anasema Mfaranyaki ni ya wana CCM, hakikisheni iendelee kuwa ya CCM. Mfaranyaki oye! Tumekusanyika hapa na tutaendelea kukutana mpaka tarehe 19. Tuna ajenda mbili tu. Ajenda zetu ni mbili tu. Ajenda ya kwanza inaitwa CCM. Ajenda ya kwanza inaitwa CCM. Ajenda ya kwanza inaitwa CCM. Ajenda yetu ya pili inaitwa Kayombo. Ajenda ya pili inaitwa Ajenda ya pili inaitwa. Ndugu zangu wa Mfaranyaki, mambo yetu ni hayo mawili tu. Kura kwa CCM, kura kwa Kayombo. Kura kwa CCM, kura kwa Kayombo. Kwa sababu sisi wana CCM, Kayombo bendera ya Chama cha Mapinduzi. Tumemteua Kayombo amalizie utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Hapa niwakumbushe wana Mfaranyaki, 2020 tulimchagua diwani wa CCM marehemu Ajira Kalinga. Ilipofika tarehe 9 ya mwezi wa 5 mwaka 2023, yule diwani tuliyompenda zaidi, Mungu akampenda sana kuliko sisi, akatutoka. Na sisi tulishiriki msiba ule. Mheshimiwa Rais alituma salamu, Mheshimiwa Makamu wa Rais alituma salamu, Mheshimiwa Waziri Mkuu alituma salamu, wabunge wote wa Chama cha Mapinduzi walituma salamu. Sasa swali langu kwenu wana Mfaranyaki, hivi waliofiwa ni chama gani? Waliofiwa ni chama gani? Sasa hivi vyama vingine vinatafuta nini? Tuliofiwa ni sisi, wenye msiba ni sisi, na wenye kustahili mirathi hii ni sisi. CCM oye! Wana CCM tuwaambie hao wengine kwa vitendo kwamba msiba huu na mirathi hii inahusiana na Chama cha Mapinduzi, na mrithi halali wa kiti kile ni Christopher Fabian Kayombo.
Iko poa sana.
Yake. Kulikuwa na wagombea wengine. Naomba wagombea wote waliogombea na Kayombo waje hapa mbele. Tutaanza na huku kwa Mwamaja.
Mama Samia oye! Dr. Damas Ndumbaro oye! Kayombo moto! Sisi wenyewe oye!
Iko poa sana.
Jamani, kwa majina naitwa Mwamaja Saidi Sendema, ndiye mgombea ndio mgombea wa nafasi ya udiwani katika kata hii ya Mfaranyaki. Nilitia nia, tulikuwa katika wagombea 8 na mimi nilipata nafasi ya 3, kura zangu hazikutosha, na kwa mechi ya awamu hii timu yetu ikasema kwamba tumpeleke Saido Chota Chama na Miquissone, mtatulia, tutaanza awamu ijayo, lakini mechi hii ni muhimu kwa Saido na Saido mwenye Kayombo oye! Hiyo imeenda kabisa. CCM oye! Yaani CCM ina wachezaji wazuri. CCM na wachezaji wazuri kama Simba, lakini wanafunga magoli kama Yanga. Yanga oye! Kwa kumalizia, anasema tumchague kaka yetu Kayombo ili aweze kuwa diwani kupeperusha Chama cha Mapinduzi. Wangapi mtampa Kayombo? Asanteni sana, asante kwa kunisikiliza.
Asante sana Mwamaja. Haya, twende.
CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kwa jina naitwa Christian Elias Maria, nilikuwa mgombea 8, lakini kura zangu hazikutosha. Sasa jeshi langu lote nahamishia kwa Christopher Kayombo kwa sababu ni mwenyekiti mwenzangu wa serikali ya mtaa. Kwa hiyo naye apande cheo atusaidie, si wenye viti wenzake, na sisi tuwasaidie wananchi wote wa kata Mfaranyaki. Kwa hiyo wananchi wa kata Mfaranyaki, mkitupa Kayombo, basi wenye viti wa serikali za mitaa tutafanya maendeleo kwa kupitia diwani wetu Kayombo, Mheshimiwa Dr. Ndumbaro na Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan. Lakini tukichanganya mafaili hapo tutafeli.
Iko poa sana.
Miaka 10 tuliyosota kuanzia mwaka 2010 mpaka 2020 tumepata adhabu kubwa sana. Kwa hiyo sasa tusikubali, tumpe Mheshimiwa Kayombo ili atusaidie kata ya Mfaranyaki, amalizie gurudumu la mama yetu. Mungu amweke mahala pema peponi. CCM oye! Kayombo oye! Dr. Ndumbaro safi! Mama Samia je? Na uongozi wetu hapa mbele je? CCM oye!
Asante sana Christian, mmemsikia mjamsikia? Anasema kura zote kwa nani? Haya, sasa kwa Alhaji Ali Jaibu.
CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kwa majina naitwa Ali Jaibu Rashid. Nilikuwa katika kura za maoni na mimi nilikuwa mgombea, lakini kura zangu hazikutosha, na mimi sina hiana. Kayombo ni kijana wangu, na mimi nimempisha na watu na wenzangu wote wale mashabiki wangu tutampigia kura Kayombo. Kwa hiyo hamna nongwa, hamna kitu chochote. Naomba kura za ndio kwa kishindo Mfaranyaki zipatikane. Zikipatikana hizo, mimi mwenyekiti wenu napata sifa. Kwa hiyo naomba mnisaidie, mpe kura za ndio zote nani?
Iko poa sana.
CCM oye! Jamani, huyu ni diwani. Alikuja hapa diwani mmoja aliongea diwani anaitwa Yobu, sawa? Yobu wa Lilambo. Huyu dada yake kweli wanatoka sehemu moja Lilambo, dada yake na Yobu huyu. Nilioa Lilambo tena kwa ndoa.
Mfahamu ili siku yoyote mtapokuja kwangu, sipo nimesafiri, niko wapi, mke wangu tafuta na ataelekeza. Bwana Kayombo yuko wapi, diwani yuko wapi, atawaelekezeni. Sio mtoke hapa mwende Msamala. Unajua usafiri gani kutoka pale Msamala? Tunapatikana pale mtaa Matomondo. Karibuni sana pale Matomondo, karibuni Mfaranyaki. Nawapenda sana wanafanyaki wenzangu. Tena nawapenda nawapenda kabisa. Mgombea wa udiwani kata Mfaranyaki ni mkazi halali kabisa wa kata hii ya Mfaranyaki, na pia hapa tunapozungumza ni maeneo ambayo mimi nimesoma shule ya msingi. Shule yangu ya msingi nimesoma Misufini A hii hapa.
Iko poa sana.
Kwa hiyo nawadhihirisheni wana Mfaranyaki wenzangu, mimi ni mwenzenu. Pia nafahamu pia matatizo ambayo tunayo wana Mfaranyaki katika miundombinu. Tunategemea kupata barabara kama alivyoongea mbunge wetu, wamesaini tayari mkataba wa barabara za lami katika Mfaranyaki. Kwa yako maeneo ambayo yatawekwa lami na yako maeneo ambayo yanabidi yafanyie kazi katika mitaa mingine.
Iko poa sana.
Nafahamu pia mtaa huu, mtaa wa Mfaranyaki, mtaa huu wa Mfaranyaki pia una matatizo makubwa sana ya mifereji. Naomba mnipe kura, naenda kushirikiana na mbunge na diwani wenzangu kuweza kufanya shughuli ya kuleta barabara hii. Pia nafahamu katika kata hii pia mtaa wa Bilauri pia tatizo ndilo kubwa ambalo pia mifereji haipo. Nitashirikiana na mbunge wangu Dr. Damas Ndumbaro tuweze kurekebisha tatizo hilo kama ilani ya uchaguzi ilivyoniambia.
Hii imeenda kabisa.
Pia nafahamu pia mtaa wa Mbarika pia una tatizo kama hilo la barabara, nalo haliko vizuri, nalo tutashirikiana tutaweza kulimaliza.
Iko poa sana.
CCM oye! Tukiachana na miundombinu, pia tunafahamu shule zetu hizi za msingi pia nazo haziko katika hali nzuri, madawati pia uchakavu, hasa ile shule ya Zimani Moto. Naona hata katika kuchukua nafasi hii tutashirikiana na mbunge ili tuweze kukarabati yale madarasa pale tuweze kuweka vizuri, sababu kama walivyoongea wenzangu, mafiga matatu ndio yanaweza kuleta miradi katika kata yetu. Pia tuna shida nyingine ya soko. Soko lile ambalo tunalo pale, soko la samaki, bado miundombinu yake haijakaa vizuri, lakini na imani kwa 90% au 100 zote kinipa bidhaa hii ya kuwa diwani, nitashirikiana na madiwani wenzangu na mbunge tuweze kurekebisha mazingira yale tuweze kukaa vizuri. Zote CCM oye! Mimi pia nataka niwaombeni kura ndugu zangu, kinyume na yule mgombea mwenzangu wa chama kingine ambaye yeye anasema mimi sitambuliki na siwezi kuongea na sielewi cha kuzungumza katika kata hii. Yeye ni mgeni na mimi ni mwenyeji. Yeye anatoka Msamala, mimi natoka Mfaranyaki. Sawa. Niwaulizeni wana Mfaranyaki wenzangu, mimi ndugu yangu Kuleka sio kwamba simjui, japokuwa sio mrefu yake wote. Mimi Kuleka najua anashinda pale kwenye masofa, kazi yake ni kutengeneza masofa, hana kazi nyingine. Amekuja hapa kufanya biashara ya masofa, sio kumpa udiwani. Acheni kumpa udiwani Kuleka, amekuja kufanya kazi ya masofa, auze sofa hapa aondoke.
Iko poa sana.
Sawa jamani, nipeni kura jamani. CCM oye! CCM oye! Niwaulizeni wanafanyaki wenzangu, natokea hapa misiba, kuna nani anayekuwa kule kwenye msiba Kuleka hapa Mfaranyaki kwamba amekuja kwenye msiba wote? Mimi ni mwenzenu, niko Mfaranyaki hii.
Iko poa sana.
Sana, asanteni.
Karibu katibu wa wilaya, karibu katibu wa wilaya.